This is BMTV online channel.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, tupo hapa ofisi za Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Sengerema. Kuna watia nia wamekuja kwa ajili ya kuomba ridhaa ya Chama cha Mapinduzi kuweza kutia nia au kugombea nafasi mbalimbali ndani ya chama hicho. Hapa nilipo nipo na mgombea ambaye atajitambulisha na atatuambia yeye anatia nia kwa upande upi pengine. Kaka, habari za wakati huu?
Salama.
Pengine unaitwa nani?
Mimi naitwa Kajivo Aidani Selemani.
Upo hapa kwenye ofisi za Chama cha Mapinduzi, bila shaka lengo ni moja tu, kuweza kuchukua fomu ya kuomba nafasi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Pengine wewe unaomba nafasi ipi ndani ya Chama cha Mapinduzi katika wilaya hii ya Sengerema?
Mimi naomba nafasi ya ubunge kupitia jimbo la Sengerema.
Kwa nini uombe ubunge jimbo la Sengerema? Labda tuanzie hapo.
Sifa za kuwa mbunge ninazo kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ninawiwa kuomba ridhaa ya chama kwa sababu nina imani kwamba Chama cha Mapinduzi ndicho chama ambacho kina hadhina ya viongozi, ukizingatia vijana ambao tumepikwa tukapikika. Sasa ni muda wa kwenda kuitumikia nchi na kwenda kuyafanya yale ambayo tumejengwa, yakiwemo kuzingatia uzalendo na kulitumikia taifa.
Tayari umechukua fomu kuomba ubunge jimbo la Sengerema, na Sengerema tulikuwa na mbunge, pengine labda ni mapungufu yapi ambayo umeona kwa mbunge ambaye amekutangulia?
Kwa kweli naomba kwanza nimpongeze mbunge ambaye atamaliza muda wake, pengine ameshamaliza muda wake leo kwa sababu tumekwisha kuanza kutia nia sasa. Ni kweli ameyafanya mengi sana na anastahili pongezi, lakini tunahitaji sasa tuanzie pale alipoishia yeye, alafu twende mbele. Amefanya kazi kubwa sana, tutafanya kazi kubwa zaidi ya pale alipoishia yeye na kuendelea mbele.
Unawaambia nini wajumbe wa Chama cha Mapinduzi, wananchi wa jimbo la Sengerema kwa ujumla? Labda neno lako sasa kwa hawa wananchi pamoja na wajumbe.
Wananchi na wasihi kwanza kuwa watulivu, kusubiri jina moja ambalo chama kitapendekeza. Lakini pia nitoe rai kwa watiania wenzangu, tuwe tayari kwa ajili ya kupokea matokeo yote mawili, kwa sababu katika mambo haya ya siasa kuna kushinda na kushindwa. Kwa hiyo katika ndani ya mchakato wa chama tuwe tayari kwa ajili ya kupokea hayo, kwamba kama ikitokea umepata, basi sisi wengine ambao tumekosa tutakuunga mkono, lakini ikitokea wengine ambao tumepata, basi wengine wawe tayari kutuunga mkono. Kwa hiyo tuwe tayari kwa ajili ya kupokea matokeo yote mawili.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Shukrani.
Jina langu naitwa Francisco Kimasa Shejamabu. Ya kwanza niseme kwamba uongozi ni kupokezana vijiti. Kwa hivyo waliokuwepo wamekuwepo kwa muda wa kutosha, na ni nafasi nyingine tena ya wananchi kupata fursa ya kuchagua viongozi wengine. La pili tunajua ya kwamba Sengerema yetu na Tanzania kwa ujumla ni tajiri sana. Kwa hiyo dhamira yangu kuu ni kuhakikisha kwamba nasimamia hizi mali asili na utajiri wa jimbo na utajiri wa nchi kwa ujumla ili viweze kuleta manufaa kwa wananchi. Mambo mengine yanahitaji tu monitoring na supervision. Tukisimamia kwa karibu, kwa uimara, wananchi wataweza kupata vitu ambavyo wanavihitaji. Sengerema sio leo ya kulilia maji, Sengerema sio ya kulilia barabara. Hivi vitu vipo, serikali kuu ipo, na tunachohitaji ni mwakilishi anayeweza kusimamia. Kwa kifupi, hilo ndio naweza kusema.
Wananchi pengine watarajie nini sasa pamoja na maelezo yako mazuri kama chama chako kitakupitisha kama mwakilishi wa wananchi hao?
Watarajie uchapakazi, ubunifu, uadilifu. Hatuwezi kufanya mambo yale yale kwa namna ile ile. Tunahitaji mabadiliko, lakini mabadiliko ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo kama mimi nitachaguliwa kuwa mbunge au kuteuliwa kugombea ubunge wa jimbo la Sengerema, Na hatimaye najua kuwa mbunge wa Sengerema nitakuwa ana kwa ana na wananchi katika kufanya ubunifu katika shughuli zao za kiuchumi kama vile kilimo, ufugaji, viwanda, biashara, kuhakikisha kwamba tunakuwa na Sengerema ambayo ni tofauti kabisa. Lakini pia nitakuwa msimamizi wa mali za taifa, rasilimali za taifa.
Wakina mama ni kundi kubwa ambalo kama wanavyoitwa kwamba tunategemewa na taifa, labda pengine wamekuwa wakikabiliwa na changamoto mbalimbali ya ukosekanaji wa mikopo kuweza kuendesha biashara zao. Labda wao sasa kama chama chako kitakupa ridhaa ya kwenda kuwania nafasi hiyo na hatimaye ukapata nafasi ya kuwa mwakilishi wao katika Bunge la Jamhuri ya Muungano, watarajie nini kwako?
Nataka nifanye kazi na kina mama, si kwa maana ya watu ambao ni dhaifu. Tunafahamu kwamba kina mama wana nguvu, ni wabunifu, ni wapiga kazi. Kwa hivyo moja ya dhamira yangu kuu ni kuimarisha uchumi wa watu wa Sengerema, uchumi wa mtu mmoja mmoja, wakiwemo wanawake. Na hili tunaweza kuliachieve kwa kuhakikisha kwamba tunabuni miradi ya kufanya ambayo itawafanya wanawake, itawafanya vijana, itawafanya na wananchi wengine kwa ujumla waweze kuongeza kipato chao cha kiuchumi. Na hili linawezekana kwa sababu ya utaalamu ambao mimi ninao kama mkulima hodari, kama mfanyabiashara, kama mfanyakazi, mtu ambaye nimepitia fani mbalimbali. Tunaweza tukafanya mageuzi makubwa na mabadiliko makubwa katika wilaya ya Sengerema.
Leo sio siku ya kupiga kampeni, lakini mimi ni kwa bahati nzuri na kwa sababu ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu, Mungu ameongoza Wanasengerema kupitia mimi nikawa mtumishi wao kwa awamu tatu. Lakini hizi kazi za utumishi wa umma zinahitaji utayari wa kila mmoja mwenye dhamira ya kufanya hivyo, na ndio maana kutokana na mwongozo, kanuni, katiba ya chama chetu cha Mapinduzi, ratiba tayari imeshatolewa na leo ndio pazia limefunguliwa kwa yeyote yule ambaye ana dhamira ya kutumikia umma kupitia hii nafasi ya uwakilishi na ngazi ya ubunge kwenye majimbo mbalimbali Tanzania. Na sisi leo tuko hapa jimbo la Sengerema, na mimi nimeungana na wenzangu wengi tu makumi wenye Watanzania wazalendo kabisa kuonyesha utayari wangu wa kuendelea kukitumikia chama chetu cha Mapinduzi, wa kuendelea kulitumikia taifa letu, kuitumikia nchi yetu ya Tanzania. Nimechukua fomu kama mnavyoona, ndio hizi hapa. Kwa mujibu wa utaratibu, kanuni na miongozo ya chama chetu, ratiba ya kurudisha hizi fomu ni saa 10 siku ya tarehe 17 mwezi huu, siku tatu zijazo. Kwa hivyo kwa nafasi hii naendelea tu kuwashukuru Wanasengerema wenzangu kwa namna ambavyo wamenilea, tumeshirikiana nao wakati wa raha, wakati wa misukosuko, wakati wa jua kali, wakati wa mvua, wakati wa hali nzuri, mawimbi ya kila namna tuliyoyafanya kwa kipindi chote hicho. Leo sio siku mwafaka kuyazungumza, kwa sababu kufanya hivyo nitakuwa nafungua pazia la kampeni wakati ratiba haziruhusu. Inatosha tu kusema kwamba nawashukuru sana Wanasengerema kwa imani ambayo wameonyesha kwangu, lakini pia nawashukuru kwa malezi bora, na hatimaye Mwenyezi Mungu amejalia leo tena tumefika hapa salama, tunachukua fomu tukianza tena kufungua ukurasa mwingine kwa awamu ijayo. Nawashukuruni sana, asanteni sana. Jamani.
Download application ya BMTV Tanzania. Sasa tunapatikana kupitia Google Play katika simu yako ya kiganjani. Hauhitaji njia moja tu ya YouTube pekee kupata taarifa na habari zetu. Download sasa BMTV Tanzania application ili kuwa sehemu ya familia yenye weledi na ujazo habari zenye mizania. Habari papo kwa papo, michezo na burudani, siasa, sinema, makala na habari zote zenye maslahi mapana katika jamii. Application ya BMTV Tanzania, we do the best. Download sasa.